Jumatano niliingia kwenye maombi ya tatu kavu. Bwana asifiwe. Nikaona mjini hapa ni kelele tupu, nikaenda maporini huko shambani kwangu. Haleluya. Baada ya kwenda siku ya kwanza nilifika saa 8 mchana, nikaanza maombi mpaka saa 9 alfajiri. Asubuhi saa 1 nikawa natoka kwenye nyumba ambapo nimelala na kwenda kwenye nyumba ya vijana wangu ambao wanafanya kazi pale shambani. Haleluya. Baada ya kupanda sehemu si mbali, ni kama hapa na kwenye ukuta ule pale. Nikashangaa mbwa wangu mwenyewe, kundi la mbwa, mimi nina mbwa wengi kwa sababu na eneo kubwa ambalo ukiwaweka walinzi wanaweza kupewa rushwa kufanya, lakini mbwa hapewi rushwa. Kwa hiyo nina mbwa 30. Wale mbwa wakanivamia wote 30. Lakini nikajua nilimtandika shetani vya kutosha. Bwana asifiwe. Nikatoka nikaenda hospitali, nikadungwa sindano kichaa cha mbwa, tetanus, vidonda ndio hivi hapa. Bwana asifiwe sana. Najua unaweza ukasema kitu ambacho watu wanafikiria kwamba unaongea hadithi. Mimi siongea hadithi, naongea mambo ya Mungu wa kweli. Nikajua shetani lengo lake ni kukatiza tatu kavu. Nikatoka hospitali nikaenda kwenye kambi ya maombi. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Hivi kweli madaktari mpo hapa, Dr. Mganga, mbwa 30 wanamshambulia mtu amke? Dr. Joyce Masala, mbwa 30 wale wakubwa hivi wanaweza kumshambulia mtu amke? Namwambia shetani, nimeamka tena. Nimeamka tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Wakati naingia pale, hata wale kule waliona nilikuwa kidogo na mtu fulani hivi kama madawa fulani hivi, lakini ukweli ni kwamba nilishambuliwa. Lakini baada ya muda uliopona, nikasikia miguu yangu imetiwa nguvu. Nikasikia nimepona. Nikasikia nimepona. Nikasikia nimepona. Nikasikia nimepona. Nikasikia nimepona. Watumishi wa Mungu, changamkia fursa. Ukiona mtu anaumwa, sema, sasa mimi nikimwombea asipopona, mimi Bwana ameniambia weka mikono hapo na mguu wako unapona. Nikaweka mikono, majeraha haya siyasikii tena, yamekufa ganzi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Nataka nimwambie shetani, aluta continua, mapambano bado yanaendelea. Abezekatabakorabakata. Yaani niko hapa kama simba aliyejeruhiwa. Chochote chaweza kutokea kwako. Leo ni siku ya kupokea miujiza ya tofauti. Adui aliinuka juu yangu kwa ajili yako. Hautakaa mahali ulipo wewe, lazima uende viwango vingine. Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Shetani mpuuzi sana. Shetani, yaani shetani usimsikilize. Kaniletea watu wafanyakazi wangu hapa wenyewe wanashtuka sana. Mama, sasa hospitali uende nyumbani. Nikasema hawa hanijui. Mimi ni namba nyingine, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Nikasema si
Imekula kwako wewe, shetani imekula kwako. Mwambie shetani, shetani imekula kwako. Shetani, shetani imekula kwako. Mwambie shetani tena, shetani imekula kwako. Mwambie imekula kwake. Mwambie tena imekula kwake. Shetani imekula kwako. Hey, shetani imekula kwako. Oh, shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako. Mwambie shetani, shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako. Oh, shetani, shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako. Mwambie tena imekula kwako. Shetani imekula kwako wewe. Shetani imekula kwako wewe.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Barikiwe sana. Shetani mwaka huu lazima ile kwake. Bwana asifiwe. Mimi nikifikiria ile picha naona Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbwa 30 halafu wamekulaza chini. Sio kama wale wamelaza chini, wanakung'ata kila mahali. Jamani, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Bwana asifiwe. Adui akipambana na mimi, jua uko salama kwa jina la Yesu. Ni kwa ajili ya usalama wa mtu mmoja hapa kwa jina la Yesu. Aliyekusudia mabaya hayatakuwa, hayatakuwa, hayatafanikiwa, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Karibu kiongozi wa ibada.
Pigie Yesu makofi, pigie.